Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Tanzania leo imeungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya ugonjwa wa kisukari, ambapo takwimu zinaonyesha ugonjwa wa kisukari hapa nchini unakuwa siku hadi siku, huku wagonjwa wanaougua ugonjwa huo nao wakiongezeka. Mkurugenzi wa kitengo cha magonjwa ya kisukari kutoka hospitali ya taifa ya Muhimbili, Dr. Mohamed Juma, ametahadharisha kwamba kama Watanzania hawataweza kudhibiti ulaji hovyo wa vyakula pamoja na kutofanya mazoezi ya mara kwa mara, kuna uwezekano mkubwa nchi ikawa na vifo vingi vinavyotokana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza yakiwemo kisukari.
Takwimu zipo, ni kwamba wagonjwa ni wengi sana, na kuna takwimu ambazo zilifanyika karibu miaka 2012, alafu baadaye ikaja ikafanyika tena takwimu ya kwanza ikagundikana kulikuwa na 5%, alafu baadaye ikaja kukuta kuna 9%. Kwa hivyo inaonekana ni ugonjwa ambao unakuwa kwa kasi.
Majibu yangu yako vizuri sana.
Una wito gani sasa kwa kina mama wengine?
Shauri wanawake wenzangu wote na kina mama wote waje kupima, wajijue afya zao. Kama ni mimi nimepima, nimefarijika kwamba nimeambiwa sina tatizo lolote. Namshukuru Mwenyezi Mungu, na mwenzangu aliyekuwepo nyumbani aje apime ajue afya yake.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Madereva wa mabasi ya abiria daladala pamoja na wafanyabiashara ndogondogo wakiwemo waendesha bodaboda katika kituo cha mabasi cha Buza Kanisani wameiomba serikali kukifanyia ukarabati kituo hicho ambacho kwa sasa mabasi ya daladala yanashindwa kuingia kutokana na njia za kuingilia kituoni hapo kujaa maji. Wakiongea na Kurasa leo, wamesema walishinikizwa kuchukua mikopo ili kufanya biashara kwenye kituo hicho, lakini hali imekuwa ni tofauti kutokana na miundombinu ya kituo hicho kuwa mibovu, hasa mara baada ya mvua kunyesha.
Barabara ya kuingilia kituoni ni mbovu, stendi kama jinsi unavyoiona hapa, hayo maji unayoona hapo hapo yamepungua. Tukigeukia pale mbele sisi tunakamatwa sababu tunashindwa kuingiza magari yetu, tutakunywa maji. Umeona? Lakini unavyoambia wenyewe wasikio wanalazimisha tuingize magari na stendi kama jinsi unavyoiona.
Sasa mnashauri nini kifanyike?
Tunashauri, tunaomba watuletee hata greda waparue, kusiwe kuna maji kidogo, stendi iwe nzuri.
Ya, nimechukua mkopo hapo kati hapo, lakini kwa matarajio kwamba tutapata hela hapa stendi. Lakini toka asubuhi nakaa hapo unapakia 2000 mpaka saizi hapa. Mpaka jioni unajikuta unapakia hata 5000, watoto watakula nini? Wenyewe unakula nini? Chombo hiki hapa kinataka hesabu vile vile.
Tuzungumzia kwamba kwa hiyo tunaona kero kubwa kwa sababu sisi wananchi wa Buza mpaka tumeambiwa hapo tuingie mikopo hapo kata. Tumeingia kata, kopeni muwe mnafanya biashara ndogo ndogo hapa, stendi itajengwa. Tuliahidiwa muda tu. Sasa tunaona stendi haijengwi, mvua zikinyesha changamoto, tunanyeshewa na mvua, madimbwi, magari yanaishia kule.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Licha ya bei ya mbuzi kushuka katika soko la mbuzi la Vingunguti jijini Dar es Salaam, lakini upatikanaji wa wateja umekuwa ni mgumu, ambapo wafanyabiashara walioongea na Kurasa leo wamesema kwa siku wanaweza kuuza mbuzi watano tofauti na awali. Wafanyabiashara hao wamesema hata wale wateja wao wa kila siku nao wameadimika na hivyo kuifanya biashara hiyo kuwa ngumu zaidi, jambo ambalo ni kinyume na mategemeo yao.
Bei za mbuzi sasa hivi za kawaida tu, kutokana na size nini, zipo za 90, laki 80 hadi laki na 50 zipo. Mbuzi zilikuwa zimefika kwa kweli, ukiwa na mbuzi kubwa ilikuwa imefika hadi laki na 80, laki 2.
Tunao wateja lakini ni wale ndugu zetu wazoefu na wao wakuchukua moja mbili kwa wiki, ndio wao tunaofanya nao biashara.
Lakini bei za mbuzi zikoje?
Bei za mbuzi kwa mimi naweza nikasema ni za kawaida sana.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.